Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na madada Zari the Boss Lady, Mama Tiffah kutokea huko South Africa, lakini bado yuko nchini Uganda ambao ameenda kwa ajili ya mapumziko siku mbili tatu hivi na kufanya vitu vingine ambavyo sisi hatuvijui ni vya kwake, na kusalimia pia mzazi wake, unajua zile ndugu na jamaa, kwa sababu huko Uganda ndo kwao, kwa ndugu watakuweko wengi wa kutosha. Sasa akiwa Uganda ameendelea kuposti jumbe tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram kama kawaida yake, kwa sababu sasa hivi ameshakuwa ni mtu ambaye hawezi kapita siku bila kutoa neno. Imeshakuwa sehemu yake ya maisha kwamba mimi kila kukicha lazima au nikiamka salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kwa kuweza kunipatia uzima tena siku nyingine, lakini pia inabidi nitoe neno la siku kwa watu wangu. Unajua zile nitoe neno la siku kwa watu wangu, kwa followers wangu ambao wananifuatilia. Ni kitu kizuri sana kiukweli, ni jambo zuri sana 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 sana. Tunajifunza baadhi ya vitu kupitia mastaa wetu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kule, Zari the Boss Lady kwenye Insta story ameweza kuposti ujumbe huu na kusema kwamba watching myself, najitazama mwenyewe, najiangalia mwenyewe jinsi ninavyozidi kukua, kwamba najitazama mimi mwenyewe jinsi ninavyozidi kubadilika, na hii ndio imekuwa ni show bora sana kwangu mimi, yani kujitazama yeye mwenyewe jinsi anavyobadilika kila kukicha, kimuonekano, kimafanikio, yani unajua kila kitu amekuwa kwa kila engo. Unaweza kusema kwamba yeye akijitazama jinsi anavyobadilika ndio anajua, anafurahia kabisa. Ni show pendwa kwa upande wake, kwa sababu kila kukicha anakuwa Zari mpya. Of course ni mwanamke ambaye zamani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuingia live, vitu vidogo anaingia live, lakini siku hizi unaona kabisa kabadilika fulani hivi, zile mambo tena za kuwa anaongea ongea, anatukana na watu, hasa watu wa Instagram, hana tena hizo mambo. Kwa hiyo unaweza sema kwamba kasha move, kabadilika, kakua, amekuwa sasa hivi kimiaka, miaka 41, lakini pia kimaendeleo akijiangalia yuko vizuri sana. Ndio maana sometime kuna juzi kati hapo kuja kusema kwamba kuna watu wanakuwa wanamwangalia Zari kwa sababu siku hizi hafanyi kitu fulani, wanakuwa wanahisi kama vile kafulia, hana issue, hana pesa, lakini ni kwamba mimi pesa ipo na niko vizuri kiuchumi. Sema tu ni kwamba tunaamua kubadilisha system ya maisha, maisha tunabadilisha, tunaamua kuishi maisha mengine kabisa tofauti na yale ambayo umeshazoea. Kwa hiyo watu wameshazoea kumuona Zari anafanya hiki, Zari anapita njia hii, lakini sasa hivi Zari ameshabadilika kutoka kwenye ule mfumo aliokuwa anaishi mwanzo, ameingia kwenye system nyingine. Kwa hiyo msimjaji kabisa. Kwa hiyo anasema kwamba nashukuru sana mimi kujiona. Show pekee ambayo naipenda mimi katika maisha yangu ni show ya kujitazama mwenyewe nikibadilika, nikikua, ndio show pekee ambayo natamani kuwa naitazama kila siku. Akaenda kusema kwamba akaenda kuandika ujumbe mwingine na kusema kwamba akasema kwamba bado ni msichana yule yule, bado ni binti yule yule mwenye jina lile lile, lakini amebadilika mindset yake, na kuwa Zari mpya kwenye game hili, kwamba nakuwa Zari mpya mwenye mindset nyingine kabisa kwenye mchezo huu mpya. Kwa maana yake sasa hivi kaingia, amekuwa Zari yule yule, ni msichana yule yule, jina lake ni Zari, la bado jinsi yake ni ya kike na jina lake ni lile lile, lakini kilichokibadilisha sasa hivi ni mindset yake, na kuingia kwenye game upya la maisha. Kwa sasa hivi Zari anasema yeye kabadilika, kabadilika, kabadilika tena. Kwa katoka kule kwa Zari ambaye mlikuwa mnamjua, Zari alikuwa hivi, lakini yeye kajibadilisha. Ni yule yule jina lake, matendo yake ndio yamebadilika. Asema kwamba I love you too, nakupenda sana kiukweli, nakutakia na asubuhi njema. Nakupenda na kutakia asubuhi njema. Akaenda kusema kwamba pia akaja akaposti ujumbe mwingine akisema kwamba ameposti watu hapa, amemposti Scott. Anasema kwamba Scott kitu ambacho alishindwa kukifanya ndani ya miaka 11, hii hapa Travis yeye amekifanya ndani ya miezi 10. Anasema kwamba time means nothing, muda si kitu chochote, na usiogope kuanza kwa kuchelewa, kukisi kama vile mimi sitoweza, unajua zile, kwa sababu kuna watu ambao walianza zamani sana kutafuta labda maisha, lakini mwisho wa siku mpaka leo hii hawajafanikiwa. Wewe ukaja ukajaribu ndani ya muda mfupi ukafanikiwa. Kwa hiyo anasema kwamba Zari anasema kwamba muda si kitu chochote, usiogope kuanza kwa kofia muda umeenda. Wewe jaribu tu pale pale, utafanya hicho kulingana na muda ulionao. Huyo ni mwanadada Zari the Boss Lady akiendelea kutupa madini tofauti tofauti kwamba usiogope kuanza kwa kofia kwamba muda umeenda sana kiukweli. Unajua mimi nakumbuka zamani sana nilikuwa tunaenda kwenye kilimo, tunaenda kulima kwa jembe la mkono. Tukiwa tumechelewa sana, nikiwa jua limewaka sana, naambia sasa muda umeenda hivi, jua limeshawaka. Mzee wangu alikuwa ananiambia kwamba hivi jua siku zote huwa halilimi. Jua huwa halilimi, unaelima ni wewe. Kwa hiyo unaweza ukaenda saa 6, saa 5, lakini ukajikuta unafanya kazi kubwa sana kuliko mtu alienda saa 1. Kwa hiyo muda si kitu chochote, na usiogope muda na ukahisi kama vile mimi siwezi kufanya kitu kikubwa kwa sababu nimechelewa. Unaweza ukachelewa na ukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo yote inawezekana. Kwa hiyo Zari anakuambia kwamba hivi time is nothing. Unaweza usiogope kustart kwa kuchelewa ukaona kama vile muda umeshaenda. Jaribu, utaweza. Huyo ni Zari the Boss Lady anaenda kutupa madini. Mimi napenda sana kikweli jumbe anazoziandika Zari the Boss Lady kwa sababu zinatujenga, zinatufunza baadhi ya vitu, tunabadilika kulingana na wakati. Hapa unaona kwenye comment zote zimekuja, maoni yetu yamekuwa ni mengi. Wanasema kwamba truth, ukweli kabisa we mwanamke uko vizuri, anasema mashallah. Anasema kwamba caption jamani ni ya moto. Huyu anasema kwamba Georgias, anasema kwamba have a blessed son, okay. Huyu anasema kwamba Zaiwido, Zari the Boss Lady. Anasema kwamba Mama T, anasema kwamba umedamshi bwana. Huyu anasema kwamba cute Zari, anasema kwamba the mind of genius. Anasema kwamba ukorofi huo, anasema kwamba Ugandan butter. Anasema kwamba caption from he, anasema kwamba you always vibe. Anasema kwamba Mrs Diamond Platnumz tunakupenda sana mwanamke wewe, uko vizuri sana, umebarikiwa akili, uko vizuri, pia na mali unazo. Umebarikiwa akili, uko vizuri pia na mali unazo. Anasema my sweetheart Zari the Boss Lady, you looking so most beautiful lady in the world right now. Anasema kwamba Zari Nation, njoo uone huku Zari the Boss Lady. Anasema kwamba hello Zari the Boss Lady. Anasema kwamba amen, God bless you. Anasema kwamba you are blessed and highly favored my queen. Anasema kwamba my sweetheart Zari, I love you. I love you. I love you. Love you like crazy. I want you like a crazy. My sweetheart Zari the Boss Lady, I love you very much more than my life. Anasema kwamba I can see you are walking Wasafi's first lady. My torch is still watching you. Uko vizuri sana Zari the Boss Lady, na Mungu amekubariki. Wewe sijui una maoni gani ndio kisha kwa mtandao channel, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe na kuweka comment yako, utakuwa umetisha sana ndugu.